Ona ushindi, usione kushindwa. Naomba tusome katika Mithali ya 23 mstari wa 7. Ona ushindi, usione kushindwa.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Haleluya. Rudia tena.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yaani mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, unaona nini? Unaona kushindwa? Unaona kuangamia? Unaona kushindwa kabisa ya kwamba sasa mimi basi tena mimi si kitu. Yawezekana tulilia sana, tukasema tumeumbuka, tukasema maadui watafurahi. Acha wafurahi wakauone ushindi wa Bwana. Acha wakubeze wakamuone Yesu Mnazareti. Sasa kazana kumsimamia Yesu. Unaona nini moyoni mwako? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Angalia ushindi, ya kwamba pamoja na hili ushindi ni lazima. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Maana neno linasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni panzi utakuwa panzi kweli. Utabadilisha hapa, tutakuona unaruka kama panzi. Si mnaona wale walijiona kama panzi wapelelezi, eh? Walitumwa kupeleleza katika nchi ile, wakafika pale wakasema, hey, nakwambia tumeona majitu, sisi wenyewe tumejiona kama panzi. Nani aliwaambia wenyewe ni panzi? Si walijisemea wenyewe? Ndivyo walivyokuwa wanajiona mioyoni mwao. Washukuriwe Mungu kwa sababu walikuwepo majasiri kama simba. Wakasema, nataka nikwambie, tumeona mji ule una maziwa, tumeona mji ule una vitu vinono, nasi tunataka tukaufikie mji ule. Yale majitu ni nini kwetu? Si kitu. Tulio naye ni mkubwa kuliko hayo majitu. Haleluya. Unaona nini moyoni mwako? Unamwona ushindi wa Yesu? Unaona kushindwa kwa sababu MITIMINGI hayupo? Hapana, ona ushindi. Muone Yesu. Vile aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Yesu alipokubali ombi lile la Petro, Petro alianza kutembea, si ndio? Alipoanza kutembea juu ya maji kama Yesu, lakini mapema alipoteza mwelekeo baada ya kuanza kuwaza juu ya mazingira. Mazingira yalivyoanza kuwa magumu, akapoteza mwelekeo. Kuna ushuhuda fulani wa mtu aliyekuwa anasafiri, akazama kwenye maji, chombo, upepo mkali ukaja, akazama. Alivyozama akahangaika sana ili aokolewe, hakuweza kuokoka. Lakini baadaye akakumbuka walokole huwa wanaombaga, wanamwitaga Yesu nisaidie. Akakumbuka akasema, Yesu naomba nisaidie, niokoe. Alikuwa hajamjua Mungu. Yesu akasikia. Ghafla likaja gogo, gogo kubwa likaja karibu naye, akalipanda, akawa na uwezo wa kulipanda lile gogo, akapumzika, akasema yana, akapata starehe, akasema sasa nimepona. Lakini amesahau kama huyu ni yule aliyemuomba. Akasema ila walokole waongo, yani wanasemaga Yesu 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 mwenyewe yuko wapi? Nimemuita masaa yote hakuna chochote alichokifanya. Yani isingekuwa gogo hili mimi leo ningekuwa nimekufa. Mungu akasema, aha, isingekuwa gogo hilo, hujui gogo hilo limekuja kwa msaada wangu, ungelitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Yesu akija anakuja kama mtu fulani. Anaweza kaja kama omba omba. Umemsaidiaje huyo omba omba? Anaweza kaja kama mtu mchafu. Umeonaje huyo mtu? Yesu alikuja kwa njia ya gogo. Jamaa akapanda gogo. Akasema lisingekuwa gogo hili, mimi hapa ningekufa. Uponyaji Yesu anaweza akakuletea kwa njia mbalimbali. Unaanza kusema asingekuwa dokta fulani mimi ningekufa. Wewe muombe Mungu msamaha. Sema ni Yesu ameniponya kwa kupitia daktari huyu. Haleluya. Yule mtu akasema isingekuwa ni gogo hili mimi leo ningekufa. Akasema haya. Baada ya dakika chache mawimbi makali yalikuja yakapiga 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 yakamwanachanisha na gogo. Akaanza kuzama.
Akaanza kuzama, akasema ngoja nijaribu tena kumwita yule Yesu. Yesu, ninakufa, naomba niokoe. Yesu akamwambia, si nilikuja kukuokoa? Ukasema isingekuwa ni gogo hili. Mwambie gogo akuokoe kama anaweza kuja. Na utamwambia, utaambiwa mwambie yule daktari uliona yeye ndio amekusaidia. Huku niona mimi ukamwona daktari, huku niona mimi ukamwona yule mwenye fedha nyingi. Kumbe huna chakula, mtu amekuja kukupata shilingi 200. Sema ni Yesu kanitembelea. Sema ni Yesu kaja kuniponya, kuniokoa toka maangamizi. Ndio akaanza kutubu, Yesu naomba uniponye, unisamehe, kumbe mimi sikujua, sijui ni nini. Ndio hapo wokovu wake ulikuja. Haleluya! Msiangalie mazingira, tuone nini tunaangalia ndani ya mioyo yetu. Tunaona nini? Tuone ushindi ndani yetu na hata tutashinda, kwa sababu neno linasema vile aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Yesu anatumia tukio hili kama kielelezo kwa Petro. Angeshikilia imani toka mwanzo, Petro asingeanza kuzama. Leo tungekuwa tunaongea mengine. Lakini Petro alianza kuzama kwa sababu alipoteza mwelekeo. Imani yako isitindikiwe. Shikilia imani ulio nayo, utashinda. Omba, mwambie Yesu. Kama unahisi kuzama, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, naomba uniokoe. Naomba niondoe kwenye maangamizi haya. Yamkini unasikia kuzama. Yamkini unasikia kuna kitu ambacho kimekulemea. Unatamani upokelewe mzigo huo ule, tembeleza Yesu. Kimbia mbele za Yesu, mwambie Yesu, niko mahali hapa, nipokee mzigo, maana mzigo umekuwa ni mkubwa. Mzigo umekuwa mzito, mimi siwezi. Omba kwa Mungu. Usitafute kujiwezesha mwenyewe. Ukiwa unajaribu kung'ang'ana kwa Yesu, kimbia kwa Yesu ili akuondoe huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una tatizo gani linalokusumbua? Simama pale ulipo. Una shida gani inayokusumbua mtu wa Mungu? Dhoruba gani ambayo inakusumbua? Neno la Mungu kwetu limesema, acha kuangalia mawimbi, mtazame Yesu, utavuka kwenda kule ng'ambo. Unataka kuvuka kwenda ng'ambo? Unataka kuvuka kwenda ng'ambo? Mwangalie Yesu, maana yeye ndiye atakayeweza kukuvusha. Kama una shida yoyote inayoendelea katika moyo wako, ya kwamba jambo hili mimi limekuwa ni zito, jambo hili mimi kwangu limekuwa ni gumu, Yesu mimi siwezi, naomba unisaidie, kimbia mahali hapa niweze kuomba na wewe sasa. Mimi kama kuhani wa Bwana, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, nataka niombe kwa ajili ya shida yako. Nataka niombe kwa ajili ya pito unalolipitia. Ni pito gani unalopitia? Njoo mahali hapa, kimbia. Nataka nimwite Yesu ili yeye mtuliza zoruba aweze kukugusa na kukutoa katika zoruba hiyo. Ni shida gani ambayo unaipitia? Pito lako, Bwana kaweze kukuokoa katika pito lako kwa utukufu mkuu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, unaenda kupokea uponyaji sasa. Yesu anaenda kukuhudumia. Naomba nyosha mikono yako mbele za Bwana. Mwangalie Yesu. Mama MITIMINGI hana chochote. Huyu tu ni amewekwa kwa ajili ya kukuelekeza. Nyosha mikono yako na moyo wako umwelekee Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa Baba, ninakuhitaji, ninaomba unisaidie. Mimi nitaenda kuomba na wewe Baba, katika jina la Yesu. Ninasogea mbele za kiti chako cha enzi, ninawaleta watoto wako hawa ambao Bwana wamepita mahali hapa, wamekuja mbele zako, hawajaja kwa wanadamu, wamekuja kwako, wameleta mizigo yao, wameleta shida zao, wameleta zoruba zinazowasumbua. Ziko zoruba, mtuliza zoruba. Ninaomba sasa Roho Mtakatifu, shika mahali hapa, shuka mahali hapa, ukahudumie watu wako. Fungua nila, waliofungwa na nila tunawafungua sasa katika jina la Yesu. Tunabomoa nila za kipepo, nila zilizofunganishwa za ukoo katika jina la Yesu. Funguka, funguka. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako asubuhi ya leo, tembelea watu wako mchana wa leo, ukawahudumie. Ewe mtuliza zoruba, ingia katika kila moyo wa kilindi cha moja moja, chunguza Baba, ondoa zoruba. Roho Mtakatifu ukanene mema, Roho Mtakatifu ukajifunue kwao, Roho Mtakatifu ingilia kati, onekana Baba, mtuliza zoruba. Ninakuita Roho Mtakatifu, utuombaye kwa kuugua, unaangalia ndani ya mioyo, sisi hatujui ndani kuna nini, lakini Baba unajua, unaangalia shida gani. Ninaleta zoruba hizi Baba, wainue watu wako. Tazama Bwana, inua moja moja, pita kwa kila moja moja. Tunavunja nira, tunavunja nira, tunavunja mapando ya ibilisi, tunavunja roho za uharibifu katika jina la Yesu. Ewe ibilisi uliyetumwa kwa njia moja, tunakuteketeza kwa njia saba. Toka, achia. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. In the name of Jesus, get out, get out in the name of Jesus. Achia, achia, achia. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu ni mwili wa Kristo. Hili ni hekalu. Achia ibilisi, achia we shetani, huna nafasi. Baba, wewe mtuliza zoruba, nena jambo jipya juu ya watu hawa, lete ushindi ndani yao, tuliza zoruba ambayo imekuwa ni shida. Kama ni ndoa, tengeneza. Kama ni magonjwa, gusa Baba, kama ulivyokuwa umemgusa yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Ghafla Bwana alivyogusa pindo lako, naye akawa mzima. Lakini si hivyo tu, popote ulipopita ulitenda makuu, uliwagusa na kuwaponya watu wako. Na sasa Baba unafanya hata leo, tembelea watu wako ukawaguse kwa utukufu wa jina lako. Ninaachilia mikononi mwako, ninawafungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pokea uzima katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.